Karibu Tuzo Online.
Neema Karume, shabiki wa Simba kindakindaki yani.
Leo unaonaje mchezo?
Leo hawatoki. Yaani Raja leo hawatoki kabisa. Yaani leo 4 4 4 0 yani.
Nne.
Leo tunawapiga 4 leo hawatoki.
Jeuri mnaitoa wapi?
Jeuri tunaitoa wapi? Wewe Simba hujui kwa Mkapa hatoki mtu.
Waarabu.
Waarabu kwa Mkapa hatoki mtu.
Hamjawahi kucheza usiku na
Kwa Mkapa hatoki mtu nakwambia. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwenye mabao manne wanafunga nani hapa?
Kwenye mabao manne sijaona kikosi, lakini kama Phiri yupo, Sakho yupo na imani tushamaliza mchezo mapema tu. Boko sidhani kama atacheza leo. Hamna. Kukosea kupo, Boko ni mzuri, mpira ndo hivyo. Kwa hiyo kama atapata nafasi na imani atafanya vizuri. Yeah. Kwenye mpira hamna mzee, kwenye mpira ni kujituma tu. Yaani leo wajiachie kabisa, wakijua tunashinda. Yaani ushindi ni wa 4-1, yaani wajiachie kabisa yani.
Hautwagi kwa saruji hapa.
Kilichonifanya nifike mapema katika mchezo wa leo ni kuwa timu yangu tunachukua pointi 3.
Ndio. Mchezo uliopita mmepoteza, lakini wapinzani wenu walishinda idadi kubwa tu ya mabao 5. Unafikiri leo mtatoboa?
Leo tunatoboa 100%. Tunatoboa bila wasiwasi.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri?
Kitu kinachotupa jeuri kutokana na kikosi chetu bado nakiamini.
Ndio.
Kikosi nakiamini kabisa.
Unafikiri kwa nini mchezo uliopita mlishindwa na leo mnapata?
Kule tuliteleza kwa mistake ndogo tu. Ila kwa leo tunachukua pointi 3 bila wasiwasi.
Mnashinda mabao mangapi?
Leo tunapiga 3-0.
3-0. Anafunga nani?
Leo anapiga Sakho pale. Boko anapiga.
Ndio.
Hata Mwamba Lusaka pia anapiga.
Boko huyu huyu ambaye mlimkataa mchezo uliopita.
Huyu huyu atapiga leo. Huyu huyu atapiga.
No. Unajiamini sana.
Najiamini sana. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri na leo naja Casablanca.
Leo hapa leo kitaeleweka. Hapa hapa pointi 3 zinabakia hapa kwetu.
Ndio. Wapo wanaosema Boko aanzie nje, aanze Baleke au Moses Phiri.
Hapana, Boko pia yuko fiti.
Yuko fiti.
Yuko fiti kabisa.
Na unaamini leo anaenda kuweka?
Ataweka kama kawaida.
Ndio.
Kama kawaida taifa anaweka leo.
Mimi nashukuru.
Hatoki mtu hapa kwa Mkapa.